Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillah wa afdalu salati wa atamu taslimi ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Nimeamrishwa na kaka yangu shekhe wetu imamu mkuu wa Mtoro Sheikh Abbas, na kama mlezi wetu kaka yetu, jukumu langu nitekeleze amri nizungumze na mashekhe wengine waliohudhuria, akiwepo vile vile kaka yetu Sheikh Abdullah. Mwenyezi Mungu awahifadhi hawa wazee wetu, vijana lakini ni wazee kwa sababu wanatulea na wanatuangalia, na Mwenyezi Mungu awachunge katika kila mambo yao. Mkusanyiko huu una faida kubwa sana, na nyinyi ambao kwamba sababu ya kukusanyika mkusanyiko kama huu, Mwenyezi Mungu akulipeni na akujalieni badali ya vile ambavyo kwamba mnavyovitoa, na Mwenyezi Mungu vile vile ajalie nia zenu ziwe na azmu iliyokuwa kawi, makusudio ya nguvu katika jambo hili lizidi kupambika na lizidi kunawiri katika kila mwaka insha Allah. Faida ni kubwa sana. Kukusanyika tu kwa ajili ya jambo la dua peke yake ni faida. Tukakusanyika tukaomba dua ni faida, kwa sababu hiyo dua, ad-du'a mustajabun inda ijtima'il muslimina, hadithi katika Sahihi al-Bukhari na Muslim. Dua wanapokutana Waislamu inajibiwa moja kwa moja, ndio maneno ya Mtume. Sasa ile dua tukikusanyika dua tu kuomba dua peke yake, moja ya faida. Kwa nini? Kwa sababu dua ni ibada. Riwaya nyingine imekuja li anna duaa ibadatun wal ibadatu la yakhlu fa'iluha min athawabi. Hii riwaya Imam Tirmidhi. Kwa nini? Kwa sababu dua ni ibada. Ibada unapoifanya, yule anayefanya ibada hakosi kuwa na thawabu. Na dua nayo kama ni ibada, tena kiini cha ibada dua. Kwa hiyo mnapotukusanya tukafanya dua kuwaombea watu, ile dua yenyewe peke yake ni ibada. Nyinyi mnapata thawabu, mnanufaika, mnaotukusanya mtipesa, na sisi tuliokusanyika hapa vile vile tunapata thawabu. Sasa nyinyi mna mbili, mmewakusanya watu na vile vile mmetoa vya kwenu. Wale watu mmewanufaisha na nyinyi mmetoa vya kwenu. Sikwambii huko ambako kwamba kumekusudiwa kwa hao ndugu zetu waliokuwa katika maisha ya ardhini ya barzakh, wao ndo wanahitajia zaidi huko chini ya ardhi kuliko sisi tuliohitajia huko, kwa sababu kuna wengine watapita hapa, lengo lake apite tu, wala sio kuja kwenye dua. Akiona kuna mkusanyiko kama huu atakuja, ataketi, atakaa, atakula, tumbo litashiba. Umemlisha thawabu. Waachilia kuchukua Qur'ani kusoma, waachilia kusema la ilaha illa Allah kama tulivyosikia hapo, wacha kumswalia Mtume, wacha dhikri. Kwa hiyo faida kubwa dua yenyewe kama dua, mmetufanya tukakusanyika mkatoa vya kwenu kwa mujibu wa maneno ya Mtume, anfiq yunfaq alaika, mmetoa na nyinyi mtapewa tu na Mungu, wala hakuna shaka, vyenu vitarudi zaidi na zaidi na zaidi. Lakini moja katika faida dua ni kwamba katika mkusanyiko kama huu dua ina faida na mnapata thawabu na sisi tunapata thawabu. Ama hii kazi tuliyoifanya, tunawasomea, tunawapelekea maiti, wala hakuna shaka. Ibn Hajar aliulizwa kwenye kitabu Ar-Rasailul Muniriya, Ibn Hajar kitabu chake, watu wanakusanyika, wanasoma dua, wanasoma Qur'ani, wanamswalia Mtume, halafu zile thawabu wanawapelekea maiti. Haya masala yako vipi? Akasema hiya mas'alatun mashhuratun walhasilu anna akthara almutaqaddimina min alulama'i nasu ala alusul, wala hayana shaka hayo masala maarufu, fanyeni, wala hakuna shaka. Huyu ni amiri almu'minin katika hadithi. Ukisema amiri almu'minin katika hadithi ni Ibn Hajar al-Asqalani, ni kiongozi wa waumini katika upande wa hadithi. Akasema fanyeni, wala hakuna shaka. Kwa hiyo uachilia mbali, sisi mnatunufaisha, wale waliokuwa kule vile vile waliokuwa katika maisha ya barzakhi. Jambo la pili, mnawaombea dua, tunawaombea dua na wananufaika na wao. Na sio hivyo tu, wanafurahi na sisi wanatuombea dua, jambo kubwa hilo, na wao wanatuombea dua. Ndio ilivyokuja riwaya kwenye fasiri ya Ibn Kathir. Abu Daud amepokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Matendo yenu mnayoyafanya, inna a'malakum tu'radu ala aqribaikum wa ashairikum fi quburihim fa in khairan istabsharu bih wa in kana ghaira dhalika qalu allahumma alhimhum an ya'malu bi ta'atika. Hadithi imekuja hivyo. Angalia kwenye fasiri ya Ibn Kathir kwenye aya wa qul i'malu fasayara Allah, utaikuta hii hadithi. Amepokea Abu Daud kutoka kwa Jabir. Matendo yenu yanafikishwa kwa jamaa zenu unayoyafanya wewe kama hujui, jamaa zako ndugu zako wanafikishiwa kaburini. Sasa ukiwa unafanya maovu ndugu zako wanafikishiwa, roho zipo hata kama wao washaoza, kama wameanza kuoza kwenye mapaja, kama wameanza kuoza kwenye mikono, kama wameanza kuoza kwenye vitefute, lakini ndio washaoza, washachakaa, ishakuwa michanga mitupu, hamna kitu. Lakini arwah, roho zipo, ima zile roho zistarehe ndani ya kaburi kwenye shimo, au zile roho zifanye nini? Ziadhibiwe. Na ndio maana Mtume akasema kwenye hadithi, laula annakum tudfanu lad'awtu Allah ta'ala an yusmi'akum min adhabi alqabri ma asma'. Lau kama mngekuwa hamzikani nini, ningemuomba Mungu angekusikilizisheni adhabu ninayosikia mimi kaburini Muhammad. Mimi ninaisikia adhabu kwenye kaburi, watu wanaadhibiwa, lakini nyinyi kwa kuwa mnazikana haina haja Mungu akusikilizisheni nini. Aminini ghaib, ukienda utakutana na safari yako. Kama safari njema, alhamdulillah, Mungu atujalie safari zetu zitakuwa njema, atatujalia watu wa peponi. Na kama mbaya, wal iyadhu billah, huko huko kila mtu ataenda na safari yake. Madamu utaenda kaburini, utaingia, utakufa. Sasa utajua mwenyewe ndani ya kaburi. Na ndio maana Mtume akasema sina haja ya kumuomba Mungu akusikilizisheni au akuonesheni adhabu ya kaburi, kwa sababu kila mtu ataingia kaburini. Miongoni mwa faida, wale waliokuwa kule kaburini, wale matendo wanayoyafanya yanafika, yakiwa mema wanafurahi, istabsharu bi, lakini yakiwa mabaya wanahuzunika, wanakuombea dua wewe. Sio sisi tunawaombea dua. Watu wanang'ang'ania tunaomba dua, tunaomba dua, kumbe haina haja. Wao wale kule waliokuwa wafu na michanga wameshachakaa, wanatuombea dua sisi. Wanasemaje? Allahumma alhimhum an ya'malu bitaatika. Wanatuombea dua sisi tufanye ibada, tuwe na nguvu ya kufanya twaa, wao waliokuwa wafu. Kwa nini sisi tusiwakumbuke tuliokuwa hai, tuna akili timamu, tunatembea katika ardhi? Hizi ni katika miongoni mwa faida, tukumbuke kifo. Tunapokuwa katika sehemu kama hizi tunakumbuka kifo. Faida, Mtume kasemaje kwenye hadithi? Almautu kafaratun likulli muslim, hadithi ya Imam Hakim. Kifo ni kafara kwa kila Muislamu. Tunakumbuka hapa kwamba na wewe siku utakufa, kumbe kuna siku utachukuliwa utaoshwa, kumbe kuna siku utakamuliwa, kumbe utachukuliwa, kuna siku utachukuliwa pamba utatiwa masikioni, kumbe kuna siku utawekwa katika mabega ya wanaume, watakubeba, watakupeleka kwenye shimo, watakufikia. Tunapata fundisho hapa hapa. Tunajua kwamba kila mara neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zetu wanaosimamia hili jambo, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu ukifika mwisho wa kuondoka na sisi ajalie mwisho wetu wa husnul khatima. Nimesimama kwa amri ya Sheikh wangu Sheikh Abbas.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.